Huna majibu.
Majibu yalipokuja kweli yalionyesha wewe si damu yangu. Mwanangu mpendwa Chichi, kuna jambo nimebeba moyoni mwangu kwa muda mrefu. Baada ya wewe kuzaliwa, nilianza kusikia maneno ya watu wakisema huenda wewe si mtoto wangu. Nilivumilia sana, lakini mwisho niliamua kwenda kupima DNA. Majibu yalipokuja kweli yalionyesha wewe si damu yangu.
Kwa nini umenitendea hivi? Siku zote naishi na wewe. Nimetunza mimba na nimelea mtoto vizuri kabisa. Kwa nini hukuniambia kama Chichi sio mtoto wangu? Umesubiri paka nijue kwa kuambiwa na watu, nimebidi nikapime DNA. Kwa nini? Kwa hiyo haya ndo malipo ninayostahili kulipwa na wewe. Siku zote nimekuwa mtu mzuri kwako, nimekuwa nikikupenda. Kwa nini umenifanyia hivi? Ndio nastahili hivi?
Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe sana. Unajua kile kipindi ambacho nakuja kunichumbia, mimi nilikuwa tayari niko kwenye mahusiano. Nilikuwa niko kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Ilikuwa inashindikana mimi kukataa kwa sababu wazazi wangu tayari walishakuleta. Kwa hiyo ikawa inanibidi, alikuwa bado hajajipanga. Nisamehe. Mimi nilifanya yote ili kuficha aibu ya nyumbani kwa sababu tayari ulikuwa ushanichumbia. Naomba unisamehe sana.
Kwa hiyo Baada ya hayo yote ulikuwa ukijificha nyuma ya kivuli cha uongo. Ili iweje sasa? Umepata faida gani sasa? Nimekubali. Nitamlea Chichi kama mtoto wangu. Na ninaomba hii siri mtu yoyote asijue.
Nashukuru, nashukuru sana. Sitomwambia mtu yoyote na kuahidi. Itakuwa siri yangu mimi na wewe. Nashukuru. Nashukuru sana mume wangu.
Sihitaji na sitaki. Sitaki mtu ajue.
Najiona leo nimebaki bwege, mapenzi kusubiri, nimekuwa ndondo.
Niliumia sana, lakini niliamua kumsamehe mama yako na kukuona kama zawadi yangu. Nilijua mtoto hana kosa.
Unafanya makosa kuniita kaka doni. Nilijua kila kameshona, kumbe najichoma kidonda cha kutamba kote kifua mbele, kumbe maumivu tele. Sikutaka kuna mbele, nilijua niko peke yangu. Sina
Niliahidi moyoni mwangu kwamba nitakulea kama damu yangu mwenyewe. Lakini baada ya mwaka mmoja kupita, mama yako alimleta mwanaume na akamtambulisha kuwa ni kaka yake. Nilimpokea nyumbani bila shaka.
Nimekumisi sana.
Nikumisi pia. Muda mrefu najua.
Kweli. Baby. Kwa nini paji la uso? Please.
Amna bana.
Nini? Acha uoge basi.
Mke wangu.
Ah, baba huyo.
Una ugeni hapa na hujanipa taarifa.
Amna mume wangu, nilikuwa nataka nikuambie lakini ndo ameingia hapa. Kwa hiyo nilikuwa napiga piga naye story, maana alikuja huku kwa rafiki yake mitaa ya katikati pale hivi, ile ng'ambo ya kule. Kwa akaona si mbaya akapitia hapa nyumbani akatusalimia.
Ndio. Ni nani huyo?
Huyu ni kaka yangu.
Karibu sana shemeji.
Da, asante, nashukuru.
Ndio. Siku ya ndoa sikukuona.
Nilikuwa na mambo mengi mengi sana. Sema alinitaarifu ila nilimwambia kama nitawahi basi nitahudhuria. Kwa kama nitachelewa basi pia nililibariki hili jambo.
Safi sana. Karibu sana. Ujisikie huko nyumbani.
Tumecheza wote, tumekuwa wote, kibaba na mama tumepitia wote.
Nimeona si mbaya kuja kupajua nyumbani kwa sababu tunaweza tukakutana mitaani tukapigana vikumbo na kuwa si kitu kizuri.
Ni kweli kabisa. Basi mimi niko chumbani mke wangu. Haya, karibu sana shemeji.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Basi mke wangu mimi niko ndani.
Haina shida. Nikuletee sijui maji.
Chochote.
Haya, nakuja.
Baada ya siku chache niligundua kuwa kumbe hakuwa kaka yake, bali walikuwa na wapenzi. Nilipowakuta kwenye hali ya mapenzi, moyo wangu ulivunjika vipande.
Nimeenjoy sana leo.
Niache bana nikaoge.
Utaenda kuoga na nitajuka naye.
Acha hizo.
Mke wangu, unaweza kunitazama machoni na ukaendelea kuniambia kuwa huyu ni kaka yako? Mna uzungu gani nyinyi? Ni lini imekuwa mara ya kwanza leo ikawa mara ya pili mtu na kaka yake kufanya hivyo vitu? Kwa nini umenitendea hivi? Nimefanya nini kwako mpaka unanilipa hiki kitu? Nilimpokea vizuri, umeniambia ni kakaako. Shemeji, mmefundishwa hivi? Naongea na wewe, nimefanya nini kwako mpaka unilipe haya? Huna majibu. Huna majibu. Nazungumza na wewe. Takung'ata meno mimi.
Hapo ndipo mama yako alipoamua kuondoka na mimi nikabaki na wewe. Niliamua kukaa kimya bila kusema ukweli huu, kwa sababu nilijua siku moja utakuwa mkubwa na utaweza kuelewa mwenyewe. Samahani kwa maumivu haya, lakini nilitaka siku moja ukweli uandikwe ili usije kuniona kama nilidanganya milele. Tafadhali usimlaumu mtu yoyote, maana mimi ndiye baba pekee niliyesimama kama nguzo kwako. Usijione wa tofauti, wewe ni sehemu ya maisha yangu, na hata kama sio damu yangu. Upendo wangu kwako mkubwa kuliko maneno. Mimi baba yako Nyuki.
Najiona leo nimebaki bwege, mapenzi kusubiri, nimekuwa ndondocha na sijui nitapona lini. Kujishusha kwangu ni thamani ya nini? Unafanya makosa kuniita kaka doni. Nilijua kila kameshona, kumbe najichoma kidonda cha kutamba kote kifua kumbe maumivu tele.
Sikutaka kuna mbele, nilijua niko peke yangu. Sina mapene, labda ndo maana ukakata.
Mwanangu mpendwa Chichi, kuna jambo nimebeba moyoni mwangu kwa muda mrefu. Baada ya wewe kuzaliwa, nilianza kusikia maneno ya watu wakisema huenda wewe si mtoto wangu. Nilivumilia sana, lakini mwisho niliamua kwenda kupima DNA. Majibu yalipokuja kweli yalionyesha wewe si damu yangu.
Mapenzi niseme nishakubali, hata iweje huwezi badili, japo kuimudu hii hali ni ngumu, najikatili na siku zote bahari, hata uzamaje itaibua mwili, sitoliwa na samaki, nitampata wa kunisitiri. Ulinambia tule kiapo tusivuruge penzi, mapenzi ganda robo banduka ndoe. Ulinambia tupendane mpaka tufikie enzi, nilikufanya chanda chema, kumbe nyuma una wengine. Sikuforce, unaelewa ni mapatano.